Kwa majina naitwa Baraka Maziku, ni afisa muuguzi katika kituo cha afya Kivulini Maternity Africa kilichopo Ngaramtoni ya chini jijini Arusha. Kwa leo nitawakaribisha katika chaneli yetu ya YouTube tuweze kujifunza ama tuweze kujua sababu za mama kuchelewa kujifungua. Mama amefikisha miezi yake 9 alafu bado anaendelea bado uchungu wa kujifungua bado haujafika, haujaja. Sababu za kuchelewa kujifungua kwa mwanamke mjamzito ni zipi? Tutazieleza hapa bayana kwa ukaribu sana. Kwa wewe ambao unaanza kufungua YouTube yetu leo, tunakukaribisha, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate kengele, ubonyeza na kengele ili upate taarifa za video zote tutakazokuwa tunazipakua ama tunaziweka katika chaneli yetu. Kwa kuanza kabisa, namba tuanze kwa kufahamu nini maana ya kuchelewa kujifungua kwa mwanamke mjamzito. Ni kipindi kipi kwa mama mjamzito tunakisema mama huyu amechelewa kujifungua? Kwa kawaida mama mjamzito anatakiwa ajifungue kuanzia kwenye wiki ya 37 hadi wiki ya 42. Hapa katikati ni kipindi chake mama sahihi kabisa cha yeye kujifungua. Kwa hiyo mama huyu akijifungua chini ya wiki 37 tunasema amejifungua kabla ya wakati wake, kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni preterm delivery. Lakini pia mama huyu akizidisha baada ya zile miezi 9, zile wiki 42 baada ya hizo kupita, tukiwa na maana ya miezi 10 pamoja na wiki 2, baada ya zile kupita, mama huyu pia tunamuita yeye atakuwa kwenye upande wa amepitiliza siku zake za kujifungua, ambao kwa lugha ya kitaalamu tunaweza tukaita ni overdue ama post date ama post term. Yote hayo ni maneno ambayo yanaweza kutumika katika kumelezea mama kama huyu. Sasa tunakuja kwenye sababu za mama huyu kuchelewa kujifungua. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikaelezeka ni tunaita lugha ya kitaalamu ni idiopathic. Idiopathic ni sababu ambayo kwa Kiswahili bado haijawa bayana. Watafiti na wataalamu mbalimbali wa afya bado wako kwenye utafiti ni nini hasa chanzo ni idiopathic, lakini inaelezwa kwamba katika hizo idiopathic kuna baadhi ya jinsi, kwa Kiswahili tunasema vile, lakini pia maumbile ya cervix na yenyewe pia yanatajwa katika hizi sababu ambazo bado hazijawa bayana. Kwa hiyo utafiti bado unaendelea kuhusiana na hilo. Lakini pia sababu zingine ambazo zinasadikika kuwa ndizo zinapelekea kwa mama hawa kuchelewa kujifungua, ya kwanza kabisa ni mama mwenyewe kushindwa kukumbuka tarehe ya mwisho ya kuona damu yake ya hedhi. Hii pia ni sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mama huyu akachelewa kujifungua. Kumbuka mama akianza kliniki lazima kwanza tufahamu kwa pamoja, na mama mwenyewe tunamsisitiza na kumhimiza kwamba aifahamu siku yake ya mwisho ya kuona damu yake ya hedhi kabla hajabeba ujauzito. Ile mama kama haikumbuki vizuri, kwa kweli matokeo ya huko mbeleni ya yeye kuja kujifungua yanaweza akawa na mashaka. Yanaweza isiwe kwenye miezi yake ambayo tulikuwa tunategemea ajifungue, siku zikapitiliza na tukaona madhara huko mbeleni kwamba madhara yatakayotokea ni yapi, tutakuja tuyazungumze. Lakini pia kuna namna kama mbili kama tatu hivi za kuweza mama kufahamu kama pengine amesahau, pengine alikuwa anatumia njia zozote za mpango ambapo alikuwa anaona siku zake katika mpangilio ambao sio sahihi. Lakini mama huyu tunaweza tukagundua ama tukamshauri ili tuweze kupata angalau makadirio yanayofanana ambayo ni sahihi. Basi katika kucheza kwa mtoto, kuanza kucheza kwa mtoto, basi mama huyu basi angalau atukumbushe ni lini mtoto huyu alianza kucheza. Kwa kawaida mtoto huanza kucheza kwa mwanamke ambaye hajawahi kubeba mimba kabisa, tukiwa na maana ya prime gravida. Yeye mtoto huanza kucheza kuanzia ile wiki ya 18 hadi wiki ya 22. Hapo katikati mtoto lazima aanze kumsikia anacheza. Lakini kwa mwanamke ambaye huwa Mwanamke ambaye ameshawahi kubeba mimba na akajifungua, yeye pia kucheza kwa mtoto huwa kunaanzia kwenye wiki ya 16 mpaka wiki ya 20. Hapo katikati unaweza ukagundua mtoto anaanza kucheza. Basi mama huyu tunamshauri basi akianza kwenda kliniki, hicho kipindi ni huwa ni kizuri zaidi kwake. Tunakuja tunaitumia as kwamba ni kile tunaitumia ile kimo cha mimba, kimo cha ujauzito wa mama kwa wiki, tunapima kwa sentimita kidogo, sentimita huwa zinalileti. Na tukija kutafuta sasa umri wa mimba kwa huyu mama, tunakuja tunaona ni by booking tunapata inakuwa ni miezi kadhaa. Lakini kwa upande mwingine wa kutafuta hiyo gestation age au umri wa mimba kwa mama, huwa tunaangalia pia kitu kinaitwa kipimo cha ultrasound. Ultrasound pia hususan kwa mimba yenye miezi mitatu, miezi mitatu ya mwanzo, tunasema first trimester, huwa ina majibu ambayo ni sahihi zaidi ambayo yanaweza takatuelezea kwa mama huyu kwamba amechelewa kujifungua ama la. Kwa njia hizo tatu, kwa njia ya kutumia damu ya mwisho ya hedhi ya mama, unaweza kupata ni makadirio mazuri kabisa ya mama kujifungua. Lakini pia kwa kutumia booking yake, ile hudhurio lake la kwanza kliniki linaweza likatusaidia pia katika kupata ni lini mama anajifungua. Lakini pia cha tatu, kwa kutumia kipimo cha ultrasound kinaweza kutusaidia mama huyu kuweza kufahamu ni lini anajifungua. Lakini pia sababu zingine ambazo zinatajwa huenda ikawa ni sababu ya mama huyu kuchelewa kujifungua ni pamoja na mama mimba kuwa ya kwanza, kwa mwanamke ambaye mimba yake ni ya kwanza. Pia kuna baadhi imeonekana katika mama walio wengi wanaochelewa kujifungua, ukija kufuatilia wengi huwa ni mimba zao za kwanza. Lakini pia inasadikika kuwa historia, aidha historia kwa upande wa mama mwenyewe, alizaliwa na mama yake ili hali amechelewa mama huyo siku zilipitiliza mtoto mama huyo akazaliwa na yeye mimba yake akija kubeba, kuna uwezekano mama huyu naye mtoto wake pia akaja akawa na hiyo hali ya kuchelewa kujifungua. Lakini pia kwenye historia hapo hapo kwamba kuna uwezekano kama mama huyu basi yeye kwa mama yake alipokuwa anazaliwa hakuchelewa mimba ya miezi 9 akajifungua kawaida, siku hazikupitiliza, basi kuna uwezekano mama huyu kama mimba yake ni zaidi ya mimba mbili amewahi kujifungua, lakini akawa na historia ya mimba iliyopita ama mimba zilizopita kuwa amewahi kuchelewa kujifungua, basi kuna uwezekano na mimba inayofuata pia na yeye na yenyewe pia akachelewa kujifungua. Au hata kwenye ukoo, labda kwenye ukoo bibi, shangazi, naye kulikuwa na hizo kasumba za kwamba pengine wanachelewa kujifungua, mimba inapitiliza, basi na kwa mama huyu na yeye pia huwa kuna uwezekano mkubwa sana akachelewa kujifungua. Lakini sababu nyingine ni kwamba uzito kupita kiasi, kwa lugha ya kitaalamu tunaita obesity. Obesity pia ni sababu mojawapo inayotajwa kwa mama huyu kuchelewa kujifungua. Sababu nyingine ambayo ya mama inayotajwa kwamba kuchelewa kujifungua ni jinsia. Jinsia kwa upande wa mtoto, mara nyingi sana watoto wa kiume ndio huwa wanakuja wanaonekana, sijajua kwa sababu huwa ni kitu gani, lakini huwa inakuja inaonekana kwamba wanachelewa sana kuzaliwa ukilinganisha na watoto wa jinsia ya kike. Kwa hiyo pia jinsia ni inaelezwa pia na yenyewe ni sababu mojawapo ya mama hawa kuja kuchelewa kujifungua. Utafahamu vipi kama mama amechelewa kujifungua? Baada ya kuona kule nyuma kwamba unaweza ukafahamu kwa njia tatu: kwa njia ya booking, kwa njia ya ultrasound pamoja na tarehe ya mama ya mwisho kwanza ya miaka ya hedhi. Lakini pia kama miezi imefika miezi 9 na mama huyu amekuja, halafu vitu vyote vitatu havitupi majibu yaliyo sahihi, basi njia njema huwa pia ni ultrasound. Ultrasound huwa inatumika katika kugundua moja kwa moja kwamba mama huyu kumbe amechelewa kujifungua. Kwa kuangalia nini? Wataalam masonografa tunawaita, huwa wanaangalia lile kondo la mama linalotumika katika kumpa chakula mtoto kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kondo lile huwa linachoka.
Linaonyesha kabisa kwamba limebadilika rangi yake kutoka ile ya kawaida na kuja kwenye kama mpauko fulani mweupe mweupe, dark dark ambayo inakuwa na mpauko, limekomaa. Hapo tunaweza kujiuliza kwamba huwa lina grade 1, grade 2, grade 3. Grade 1, grade 2 kidogo sio mbaya sana, lakini grade 3 inakuwa limechoka kupita kiasi na linahitaji intervention ama linahitaji msaada wa haraka, linahitaji intervention ya haraka. Naweza nikazungumza vile. Nini madhara sasa? Nini madhara kwa upande wa mtoto na kwa upande wa mama yanayoweza kutokea baada ya mama huyu kuchelewa kujifungua? Cha kwanza, mtoto anaweza akajisaidia tumboni. Haya ni madhara kwa upande wa mtoto. Mtoto anaweza akajisaidia kinyesi tumboni. Akijisaidia kinyesi, inajulikana kwamba mtoto akiwa tumboni, yale maji ambayo huwa anaishi nayo, tunaita kwa kitaalamu amniotic fluid, ambayo huwa anaishi nayo, huwa anayameza, anakojoa. Kwa hiyo mtoto huyu akisha kumeza kinyesi chake ambacho amejisaidia tumboni baada ya kuchelewa kujifungua, basi kuna uwezekano ikamletea shida na asiweze kuendelea kuishi kule ndani, ninakiwa na maana anaweza kufa. Lakini pia maji yale huweza kuanza kupungua, Kwa hiyo uwezo wa kuendelea kufurahia maisha ya tumboni mtoto huyu inakuwa sio mzuri zaidi. Madhara mengine kwa upande wa mtoto ni mtoto huyu anaweza akazaliwa akiwa amemenyeka, amemenyeka ngozi yake, kama vile labda mtu ameungua kidonda, alafu mwisho wa siku kidonda hicho kinakuwa maji, kuungua kule kunakuwa hakuko kule kwa maji ya moto, lakini ngozi ya juu tu ikamenyeka kidogo. Basi na mtoto huyu huenda akazaliwa akiwa amemenyeka, na hiyo ndio ishara kabisa kwamba hii ni kitu ambacho kilikuwa ni kizito zaidi kwake. Lakini kingine pia, madhara mengine, kondo la mtoto anaweza akajinyonga akiwa tumboni. Akijinyonga akiwa tumboni huwa linakaza zaidi. Kwa ule uwezo wa kondo kuendelea kumpa mahitaji yake, nikiwa na maana ya chakula na oksijeni, na kutoa ule uchafu kwenda kwa mama ili ukatolewe nje, unakuwa ni hafifu. Mtoto huyu madhara yake makubwa ambayo tunaweza kuyapata pale hivi ni mtoto kupoteza maisha angali bado yuko tumboni. Hayo tu ni baadhi ya madhara ambayo yanaweza katokea kwa upande wa mtoto. Lakini kwa upande wa mama ni madhara gani ambayo yanaweza katokea? Kwa upande wa mama madhara ambayo yanaweza katokea, kwanza, madhara ya kwanza, mama huyu akipata huduma ipasavyo kabisa na akaweza kujifungua kwa njia ya kawaida, basi kuna uwezekano akapata michaniko, Eza kwenye cervix ya mlango wa kizazi nikiwa na maana, lakini pia kwenye kuta zake za uke unaweza kutokea mchaniko mmoja mkubwa sana ambao ukampelekea kupoteza damu nyingi. Hayo ni madhara ambayo yanaweza kutokea kwa upande wa mama. Lakini kwa upande wa mama mwingine, kwa upande wa matibabu yao kwa pamoja huwa ni njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa njia ya kujifungua kwa kawaida. Njia ya kujifungua kwa kawaida huwa ni maji ya uchungu. Mama huyu anaweza akawahi hospitalini haraka, akaanzishiwa maji ya uchungu, akaweza kupata uchungu vizuri na akajifungua kawaida. Lakini kwa mama hawa, kama nilivyosema hapo awali, madhara ya mama anaweza kama akibahatika kujifungua kawaida, basi yuko kwenye hatari kubwa sana ya kutokwa na damu nyingi, lakini pia kupata michaniko kwenye sehemu zake za uzazi ama ukeni, na ikiwemo na cervix ama mlango wa kizazi. Lakini madhara mengine kwa upande wa mama, kuna baadhi ya kina mama hata kama ukianzisha maji ya uchungu bado huwa haya respond, yani huwa hayatoi matokeo mazuri kwa mama huyu kuanza kupata uchungu. Bado uchungu hautokuja. Solution ya mwisho basi huwa ni kwa njia ya upasuaji. Ukifanya kwa njia ya upasuaji huwa kuna changamoto pia ziko nyingi pale. Kuna uwezekano upasuaji usiende vizuri, lakini kama ukienda vizuri, mama huyu namba ama idadi ya watoto kuzaa kidogo huwa ni tofauti, huwa ina kiwango chake, ina limitation cha kujifungua. Kama mama alifikiria kujifungua ama kuwa na watoto pengine watano, sita, lakini kwa njia ya operation basi kiafya inakuwa imembana kidogo. Tunatamani mama basi angalau basi awe na operation tatu Zikizidi sana na mama akiwa na historia ambayo sio njema, basi angalau ziwe operation 4, zisizidi hapo. Na hayo tu ndio madhara ambayo yanaweza katokea kwa upande wa mama na kwa upande wa mtoto. Nini suluhisho lake? Suluhisho lake tunamshauri mama aliye mjamzito, kwanza kabisa kuanza kliniki mapema. Kuanza kliniki mapema. Lakini pili, kuhakikisha anafuatilia ama anahudhuria kila hudhurio na anazingatia kile atakachokuwa anaeleza wataalamu wa afya, ili tu kuhakikisha mimba inakuwa katika hali ambayo ni ya usalama. Lakini pia kama pengine mama amesahau kabisa siku zake za kujifungua, basi wataalamu wa afya wanaweza wakamsaidia akawahi kwenda kupima hata ultrasound, na pia kwenye miezi mitatu ya mwisho, tukiwa tuna maana ya third trimester, mama huyu anaweza tukaangalia ultrasound pia, tuangalie ulalo wa mtoto, tuangalie kondo limekaaje na vitu vingine kama hivyo. Ufuatiliaji wa kliniki mara kwa mara unazuia tatizo la kuchelewa kujifungua kwa mama kwa zaidi ya 99%. Kwa maana hiyo, kama wewe unanitazama sasa hivi ulishawahi kupandwa na kukutwa na hii shida, ama ushawahi kumuona mtu, ama unatazamia kubeba ujauzito hivi karibuni, tafadhali sana, ukihisi mjamzito, tafadhali wahi kuanza kliniki na fuatilia mahudhurio yako yote. Kiserikali wanasema kwamba angalau mahudhurio yawe kuanzia 8 na kuendelea. Nashukuru sana kwa kutazama. Endelea, unaweza ukashare, ukalike pia, ukaapa na ukasambaza hii video na kwa watu wengine pia, ili waendelee kufaidika na somo hili. Nashukuru sana.